Watu wanne wamepoteza maisha kufuatia majibizano ya risasi na askari baada ya kuzuia jaribio lao la kutaka kufanya uvamizi katika eneo la Kigogo Darajani. Kamanda wa polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Msaidizi Mwandamizi Lazaro Mambosasa amesema tukio hilo limetokea usiku wa Agosti 30 ambapo polisi ilipata mapema taarifa za uvamizi huo na ikafanikiwa kuzuia kabla uhalifu haujafanyika.
Na kujibu mashambulizi ambapo walifanikiwa kuwashambulia majambazi wale kwa risasi maeneo mbalimbali ya miili yao, na katika hilo pikipiki mbili zimekamatwa na majambazi wanne waliokuwa wamejeruhiwa pia walifanikiwa kukamatwa, na baadaye baada ya kufanya upekuzi eneo la tukio tulifanikiwa kuipata majambazi, lakini baadhi yalijibiwa na jeshi la polisi.
Katika tukio hilo, polisi walikamata bastola na risasi huku wakiwajeruhi majambazi wengine wawili ambao walifanikiwa kukimbia kusikojulikana. Katika hatua nyingine, jeshi hilo kupitia kikosi cha usalama barabarani limekusanya shilingi milioni 448 kwa tozo za makosa ya usalama barabarani kuanzia Agosti 25 hadi Agosti 30.
Milioni 448 290,000. Ndugu zangu wanahabari, niendelee kusema tu kwamba ukamataji wa makosa haya ya usalama barabarani, niseme tu kiwango hiki bado kinaonekana ni kikubwa tu, wanaacha kutenda makosa ya usalama barabarani. Kama tunavyohangaika na wahalifu wa makosa makubwa ya jinai kama ya unyang'anyi wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia nguvu, ubakaji na vinginevyo, bado jeshi la polisi linahusika kuhakikisha kwamba dhima yake ya kuhakikisha maisha ya watu na mali wanakuwa salama, ni lazima pia tujielekeze katika kufanya juhudi kubwa ili kupunguza ajali zinazotokea barabarani.